Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu, kwanza ni shukurani zake Allah subhanahu wa ta'ala kuzurudisha, ambaye ametujalia tumefika siku ya leo, siku ya Jumapili, na tumefikia wakati wa dhuhur, tumetekeleza salatu dhuhur ndani ya wakati wake, nikitarajia sote tumeiona siku ya leo na tuko katika hali ya amani, hali ya usalama. Allah anatuangalia kwa jicho la huruma na anatulinda na kutuhifadhi kwa hifadhi na ulinzi unaotoka kwake. Namwomba Allah jalla jalaluhu azidi kutuhifadhi na kutulinda na atudumishe ndani ya amali zilizo njema mpaka pale ambapo Allah atachukua roho zetu. Na kadhalika ni shukurani zake Allah jalla jalaluhu ambaye ametujalia tumepata fursa hii nyingine kwa kuitumia vyema kama ilivyo kawaida, kutumia fursa hii kwa ajili ya kupeana nasaha, nasaha nzuri zitokazo kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, nasaha ambazo zina malezi, nasaha ambazo zina mafundisho, nasaha ambazo kushikamana nazo ni kufaulu kwetu hapa duniani na vile vile kufaulu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna minal faizin. Ya Rabbi, tujalie ni miongoni mwa wale ambao watafaulu hapa duniani na vile vile kufaulu kukubwa kesho siku ya Kiyama. Tumo ndani ya nasaha ya 51. Ni hadithi ambayo ni ya Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radiyallahu ta'ala anhu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, alqayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mtume anasema alqayyisu, mtu mwenye akili, man dana nafsahu ni yule ambaye ataikurubisha nafsi yake, kuikurubisha nafsi yake katika matendo mema, matendo mazuri, anaipeleka nafsi yake katika ibadat na katika taat. Wa amila lima ba'da al-maut, na akatenda lile ambalo litamfaa baada ya kufa. Maneno mazuri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia mwenye akili si yule ambaye anatengeneza vitu vya maajabu maajabu kama vile ambavyo tunaona katika binadamu wanavyotengeneza vitu aina mbalimbali. Hiyo ni akili. Lakini akili ambayo ni akili kubwa anaikusudia Mtume alayhi salatu wassalam ni akili yule ambaye yuwakaa chini akatafakar kwamba mimi nitaondoka hapa duniani, iko siku nitakuja toweka, uko wakati huu umri wangu utakwisha, utamalizika, halafu nitamwelekea Mola wangu mlezi, nikasimamishwe mbele yake, niulizwe moja baada ya jingine. Akawa anatafakar suala hili na habari hii na tukio hili ambalo liko mbele yake la kuondoka ulimwenguni. Huyu akawa anatenda yale ambayo yatamfaa baada al-maut, baada ya kufa. Hapa tunapata kwamba ndugu zangu, kufa sio kwamba ni mwisho wa uhai, sio mwisho wa uhai. Kuna watu ambao wanafikiri fikra kwamba dunia ni hii dunia, ama maisha ni haya duniani, baada ya dunia hakuna maisha mengine. Hizi ni fikra za kujidanganya. Hunaka hayatun ba'da dunya, baada hayati dunya hunaka hayatun ukhra. Baada ya maisha ya dunia kuna maisha mengine ambayo mwanadamu atakwenda ishi, ndugu zangu. Kwa hiyo mtu kujifikiri, kujiambia kwamba maisha ni haya haya, kama wanavyosema wale wenyewe, ponda mali mauti yaja. Ndiyo, ponda mali, lakini utayaponda vipi mali? Na hayo mauti yanapokuja yatakuja vipi? Sasa kuna watu wanafikiria kwamba maisha ni ya dunia, baada ya dunia hakuna maisha mengine. Mtume anasema waamila lima ba'da al-mauti, na akatenda lile ambalo litamfaa baada ya kufa. Huyu ni mwenye akili. Kinyume yake ni mtu ambaye hana akili. Mtume akasema wal ajiz man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani.
Mwenye jitu jinga ni mtu mjinga, mtu mjinga ambaye hana akili, hana fikra, hajui kama mbele yake kuna kisimamo mbele ya Mola wake, kuna kuulizwa mbele ya Mola wake. Yeye anaishi katika dunia, hana fikira hizi, akili yake haimpeleki kwa Mola wake. Huyu ni mtu ambaye ni mjinga, ni mjinga. Anifuata nafsi yake ama anaipeleka nafsi yake katika yale matamanio inavyotamani nafsi yake. Wala ajizu man atba'a nafsahu hawaha, ni yule ambaye anaifuatilisha nafsi yake kwenye matamanio yake. Ile nafsi kile ambacho itatamani huyu mwanadamu anaipeleka huko. Ikitamani leo kulala kilabu, inatalala kilabu. Ikitamani leo ni kunwa ulevi gani, hiyo nafsi basi mwanadamu anaipeleka kule ambako ile nafsi itapenda. Na hivi ndivyo binadamu wengine, ndugu zangu, wako hivyo, wanaishi kwa kuongozwa na nafsi yao ama nafsi zao. Na ilivyo nafsi amaratun bisu, inna nafsa la amaratun bisu, hakika nafsi ni yenye kuamrisha mambo mabaya. Sasa wako binadamu ndani ya dunia hii, wao wanaongozwa na nafsi zao, yale matamanio ya nafsi itakavyotamani, huyu mwanadamu atakwenda sehemu yenye kukontroli nafsi yake. Nafsi ikampeleka mahali pabaya, akasema la, huendi huko. Nafsi inamwamrisha ushirikina, anambia la, hakuna kumshirikisha Allah. Nafsi yamwamrisha katika ulevi, anamwambia la, sio wa kulewa. Nafsi inamwamrisha katika zinaa, anamwambia la, wewe sio wa kuzini. Anaikanya nafsi yake. Nafsi inamwambia usiswali, anamwambia utakayeswali. Nafsi inamwambia usifunge, anamwambia ndio utakayefunga. Nafsi inamwambia usitoe sadaka, anamwambia ndio utakayetoa sadaka. Akaipambana na nafsi yake. Angalia Allah anakuambia nini ndugu yangu ndani ya Qur'ani, kitabu chetu kitukufu. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, ama yule ambaye anaogopa kisimamo cha Mola wake. Huyu ni mwenye akili, huyu ni mwenye akili, anaogopa kwamba atasimamishwa Mola wake mbele ya Mola wake, na akaikataza nafsi yake kutokamana na matamanio yake. Matokeo yake ni nini huyu mtu? Fa innal jannata hiya al-ma'wa, huyu ataingia peponi mashikio yake. Kinyume yake ni yule ambaye hakuikanya nafsi yake, hakuikanya nafsi yake. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anatupatia mwenye akili, ndugu zangu, ni yule ambaye anafikiria siku ya mwisho, anafikiria kusimamishwa mbele ya Mola wake. Na ndugu zangu, hakuna jambo baya kama la kuulizwa. Ndugu yangu, kakaangu na dadangu, hakuna kitu kibaya kama kuulizwa. Kuna watu hukataa ushahidi, ndugu zangu, kwa sababu gani? Hataki kule kutoa, hataki kule kuulizwa. Kuna watu hukataa kwenda kutoa ushahidi. Hakuna kitu kibaya kama kuulizwa. Leo mwanadamu aende akaulizwe mbele ya Mola wake umri wake wote alioishi, kama aliishi miaka 40. Ndugu yangu, hebu fikiria ikiwa utaulizwa swali la miaka 40, an umrihi fima afnahu wa an shababihi fima ablahu, umri aliumaliza vipi na ubarobaro wake na usichana wake ujana wake vipi aliumaliza. Kuna swali gumu kama hili ndugu yangu, swali gumu sana, swali gumu sana. Ikiwa tu ambapo nipatie ripoti ya mwezi mmoja, pengine unafanya kazi mahali ambapo nipatie ripoti ya mwezi mmoja, hapo itabidi ufanye kazi kubwa sana kutoa ripoti ya mwezi mmoja. Vipi kampuni iliingiza, vipi kampuni ilitoa, kuna faida gani, kuna hasara gani, utoe ripoti ya mwezi mzima. Kuna kazi kubwa hapo. Leo Allah anataka ripoti ya maisha yako ya miaka 40, anataka ripoti ya miaka 50. Kuna kazi kubwa, ni suala la kulifikiria. Ndio Mtume akamweka mwenye akili ni yule ambaye anakaa akafikiria hali hii na akafanya yale ambayo yatamfaa baada ya kufa. Lakini mtu mjinga ambaye hana fikira, amebebwa na ulimwengu, mawimbi anapopiga na kwenda, upepo unapopeleka na kwenda kule kule, basi ni kuzuri ni kubaya, yanajiingiza mahali popote. Man atba'a nafsahu hawa watamanna ala Allahi al-amana, anatamaa alafu akawa na matarajio mbele ya Allah kwamba atafaulu. Yeye ni mtu haswali, hana ibada zozote, lakini anajenga imani ya kwamba atafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie minal faizin, atujalie ni wenye kufaulu.